Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio, ndio, ndio.
Karibuni sana. Naweza kuwasikiliza leo, mnataka tuzungumzie nini?
Leo tumekuja utupe mfumo mzima wa nyota katika maisha, na leo tumekuja utueleze kwamba nyota katika maisha, nyota ya Simba.
Ndio bwana. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanaishi hawajui nyota zao, wamuoe nani, waolewe na nani, wafanye kazi gani.
Ndio bwana. Ndio.
Mwisho wa siku maisha yanapelekea kuwa magumu, kwa sababu umesema katika matabiri yako, katika vipindi vyako vingi kwamba maisha ni nyota.
Ndio. Ndio.
Hasa mtu asipojua nyota yake, asipojua aishi vipi, inakuwa ni mtihani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kuwa mmetaka tuzungumzie habari za nyota na leo mmetaka tuzungumzie habari za nyota ya Simba, au sio bwana?
Ndio, ndio, ndio,
Basi na mimi sina tatizo, ndio kazi yangu na nitawazungumzia leo.
ndio, ndio, ndio,
Sawa, nyota ya Simba ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12.
ndio, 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 ndio,
Sawa ndugu zangu, hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12.
ndio,
Yaani ukitoka punda unakuja ng'ombe, afu utafuata mapacha, mapacha kutakuwa kuna kaa, kaa, baada ya hapo kutakuwa kuna nyota ya Lion, yani Simba.
ndio, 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 ndio,
Hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12.
ndio, ndio, ndio,
Hii ni ya watu gani? Umeelewa vizuri bwana? Hii ni ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agosti 22.
ndio, ndio,
Yaani mwezi wa saba tarehe 23 mpaka mwezi wa nane tarehe 22.
ndio, ndio,
Kama umezaliwa hapo katikati kati hapo, basi ujue nyota yako ni hiyo, inaitwa Lion au Simba.
au Simba.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio,
Hii ndiyo nyota ya Simba.
ndio.
Sasa hebu tuangalie, au kama jina lako pia limeanza na herufi E, E for England, sio E for Italy, ni E for England, au herufi Q.
E for Italy, ndio, ndio,
Kama jina lako na herufi E au herufi Q,
ndio,
kwa mfano Emmanuel, au sio bana?
ndio,
Au sio bana? Kwaresma, au sio bana?
ndio,
Vitu kama hivyo, basi ujue nyota yako, au Kurusumu, ujue nyota yako wewe ndio hiyo nyota ya Simba.
ndio, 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 ndio,
Umeelewa vizuri bwana? Sasa hebu tuangalie nyota hii imetoka wapi?
ndio.
Nyota hii bwana imetoka katika sayari inayoitwa Sun au jua.
Sun au jua.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio,
Na hii ni nyota ya moto. Asili ya nyota hii ni moto kwa sababu iko kwenye jua.
ndio, ndio,
Mtu mwenye nyota ya Simba basi jua ndo sayari yako.
ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Na hii ni nyota kama ninavyosema ni nyota ya moto.
Ya moto.
Asili ya nyota hii ni moto.
Ndio.
Na siku yake ya bahati ni Jumapili.
Jumapili.
Siku yake ya bahati ni Jumapili.
Ni Jumapili.
Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Simba ukifanya vitu Jumapili Jumapili, basi ujue hivyo vitu vina nafasi sana ya kuwa vizuri.
Ndio, ndio,
Kuna wale watu wenye nyota ya Simba wanapumzika Jumapili.
ndio, ndio,
Jumapili wao wasipumzike, ndio siku yao ya bahati, wafanye kazi watafanikiwa.
ndio, ndio,
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya Simba hata Jumapili wewe fanya kazi, ndio siku yako nzuri kabisa katika mafanikio.
ndio, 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 ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tuko sawa?
Tuko sawa.
Nyota hii ya Simba mwezi wake mzuri wa bahati ni mwezi wa tano.
Ndio,
Ni mwezi wa tano. Ukifanya vitu mwezi wa tano au mwezi wa saba, hivyo vitu vitakuwa.
ndio,
Ukifanya vitu mwezi wa tano au mwezi wa saba, hivyo vitu vitakuwa.
ndio,
Tarehe yake nzuri ni tarehe 5, 17 na 29.
ndio. Na 29.
Tarehe 5, 17 na 29.
Ndio, ndio,
Fanya vitu kwa nyakati huo, kwa nyakati hiyo, hicho kitu kitakuwa vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana? Hicho kitu kitakuwa vizuri.
Vizuri.
Ndio namba zake hizo. Ni namba 5, 17 na 29.
Ndio, ndio. Na 29.
Ukifanya vitu kwa nyakati hiyo utafanikiwa vizuri kabisa na kila jambo lako litakwenda vizuri kabisa.
Ndio,
Nyota hii ya Simba huwa watu wanapata mafanikio.
ndio,
Huwa watu wa nyota ya Simba wana asili ya bahati.
ndio,
Lakini mara nyingi sana mpaka alazimishe kitu.
ndio,
Umeelewa vizuri bana? Hii nyota ya Simba ufanikiwi mpaka ulazimishe.
ndio. Kitu
Lazima ulazimishe. Yani mtu mwenye nyota ya Simba ajue kabisa mambo yako unafanikiwa, lakini kwa kufosi.
kwa kufosi.
Umeona?
Ndio, ndio,
Lazima ulazimishe. Kwa hiyo wewe lazima ujue timing, au sio bana?
ndio.
Wewe usifanye vitu vya kwa kupooza pooza, usifanye vitu afu unanyamaza.
Unanyamaza.
Lazima ulazimishe, rudia, lazimisha, lazimisha, hicho kitu kitakuwa.
Ndio,
Umeelewa vizuri bana? Ni lazima unapata kitu lakini kwa lazima.
ndio. Kwa lazima.
Umeona, unalazimisha au unatumia nguvu kidogo ndio unafanikiwa katika maisha yako.
Ndio, ndio,
Au sio bana? Jiwe lako ni dhahabu. Au sio bana?
ndio,
Hii ndio jiwe lako la bahati. Kito chako ni dhahabu.
ndio,
Pendeleeni kuvaa dhahabu, mtafanikiwa, au mavazi yenye kung'aang'aa, yenye kuwakawaka.
Ndio. Ndio.
Watu wenye nyota ya Simba watafanikiwa kabisa wakifanya hivyo.
Ndio.
Wakivaa mavazi kung'aang'aa watafanikiwa kabisa na mambo yao yatakuwa mazuri kabisa. Lakini mambo mengi ukitaka yaende vizuri, mtu mwenye nyota ya Simba shirikiana na watoto.
Ndio. Ndio.
Shirikiana na watu wa chini kabisa, ndio utafanikiwa mambo yako.
Ndio.
Shirikiana na watoto watoto.
Ndio.
Au wapende watoto watoto, ndio utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Mm.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri? Na changamoto zao nyingi watu wa nyota ya Simba huwaga ni uzazi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Hii ndio changamoto wanawake wana nyota ya Simba, changamoto zao nyingi sana ni mambo ya uzazi uzazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna unavyotakiwa kufanya ili uweze kufanyaje?
Mm.
Kufanikiwa kupata mtoto.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye nyota ya Simba.
Ndio.
Unapata lakini kwa kulazimisha. Kwa kulazimisha ile bahati yako ndio unaweza kuipata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na watu wa nyota ya Simba kazi unazoweza kufanya ni kazi za nyama.
Kazi za nyama.
Ni kazi za nyama nyama, kama ukiwa unauza nyama au sio bana?
Ndio.
Lakini sasa naomba unielewe vizuri hapa.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya Simba anafanikiwa kwenye kazi za nyama, lakini hatakiwi kufuga.
Ndio. Hatakiwi kufuga.
Hatakiwi kufuga. Yeye atakiwa labda afanyaje, anunue afu akauze hivyo.
Buchani labda. Ndio. Yaani anunua akauze.
Umeelewa vizuri bana? Yaani afanye biashara zinazohusu nyama nyama, mtu mwenye nyota ya Simba atafanikiwa. Lakini asifuge.
Lakini sio anafuga.
Lakini asifuge, akifuga vitu mifugo itakufa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Lakini kama ananunua alafu anakwenda kuuza, kwa sababu Simba anakula nyama mzee.
Ndio.
Kwa hiyo ukifuga mifugo yako itakufa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tuko sawa eh?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa wewe ununue alafu na wewe ukauze.
Ndio.
Ukifanya biashara za nyama unafanikiwa, lakini usifuge.
Ndio. Usifuge.
Maana kuna kufuga alafu na kuuza. Kwa hiyo unatakiwa uuze, usifuge.
Na kuuza. Ndio.
Basi utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Lakini watu wa nyota ya Simba ni watu wenye bahati, na watu wa nyota ya Simba wengi sana ni watu maarufu.
Ndio.
Mnahitaje? Watu maarufu mnahitaje?
Mastaa.
Mwelewa vizuri, watu wa nyota ya Simba wengi ni wanamuziki, wacheza football au sio bana?
Ndio. Ndio.
Watu wale wakubwa wakubwa, master wale, au sio bana?
Master master.
Wengi ndio wana nyota ya Simba, ndio nyota yenye bahati.
Ndio.
Lakini mtu mwenye nyota ya Simba akifanya vitu vinavyohusu kubahatisha bahatisha atafanikiwa zaidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Akifanya vitu vinavyohusu kubahatisha, kwa sababu Simba anataka abahatishe, hata mawindo yake anaenda kwa kubahatisha.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kufanya vitu vya kubahatisha bahatisha unafanikiwa, na ndio maana wengi ndio wanaoshinda betting au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio nyota yao hiyo. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio nyota ya Simba. Ni watu maarufu.
Ndio.
Watu wa nyota ya wanamuziki, wana michezo, wasanii mbalimbali au sio bana? Wengi wana nyota hiyo.
Ndio.
Na hii ni nyota ambayo haitaki kificho.
Haitaki kificho.
Sijui unaelewa vizuri. Ukifanya vitu vyote vya kujificha vitajulikana.
Ndio.
Tuko sawa sijui?
Itajulikana. Ndio.
Tuko sawa. Na jiwe lake nimekwambia dhahabu.
Tuko sawa.
Watu wengi wanatumia dhahabu lakini hawaelewi nini maana ya dhahabu.
Ndio.
Dhahabu maana yake ni kung'aza.
Kung'aza ndio.
Kwa hiyo ukivaa dhahabu alafu ukiwa fanya vitu vya siri vitafichuka.
Ndio.
Sio, utanielewa vizuri?
Ndio.
Tuko sawa? Kwa hiyo dhahabu inataka ufanye vitu vya kuonekana, vitu vya wazi ndio vitaenda, kwa sababu asili ya dhahabu kazi yake ni kupeleka mambo yako.
Tuko sawa. Mm. Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kazi yake dhahabu ni kupeleka mambo yako kwa wengine, kufanya mambo yako yavume.
Mambo yako kwa wengine.
Kwa hiyo kama unavaa dhahabu ufanye vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Ukifanya vitu vibaya siri itatoka.
Siri itatoka ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hao ndio watu wa nyota ya Simba. Jiwe lao kama nilivyozungumzia hapo ni dhahabu, na siku yao nzuri nimekwambia ni Jumapili, au sio bana?
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Rangi yao wavae mavazi ya kung'aang'aa, wasivae mavazi ya meusi meusi au ya ukungu ukungu. Wao wavae mavazi ya kung'aang'aa ndio watafanikiwa. Hasa siku za Jumapili ukifanya hivyo utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Kazini kwako ukifanya hivyo utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Na wewe watakiwa upende watoto.
Ndio. Upende watoto.
Ukipenda watoto utafanikiwa katika maisha yako pia vile vile, au sio bana?
Ndio.
Watakuletea bahati, au sio bana? Kwa hiyo hiyo ndio mtu mwenye nyota ya Simba.
Ndio.
Ufanye kazi lakini lazimisha ndio vitu vyako vitakuwa.
Ndio.
Usifanye kidogo afu ukakata tamaa, lazimisha ndio mambo yako yatakuwa. Kama kuna swali napokea. Asante.
Mtabiri, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio bwana.
Unaposema kwamba nyota ya Simba siku yake ni Jumapili, kwamba kidogo nimerudi nyuma kwenye masuala ya kimichezo, kwa sababu hata Simba na Yanga wenyewe akicheza Jumapili, basi Simba nadhani ni siku yake ambayo ana hati yake ya kupata bahati na ndio siku yake ya bahati.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia vile vile uliposema kwamba nyota ya Simba ni nyota ya wasanii, hapa Tanzania kuna msanii amejiita jina la Simba na anafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuelewa vizuri zaidi.
Ndio, ndio bwana.
Lakini sasa swali kubwa likoje?
Ndio.
Kwamba hao wenye nyota ya Simba kuna kazi gani inabidi wafanye?
Kwa sababu kuna mwingine anakuwa sio ana nyota ya Simba lakini sio msanii na wala sio mchezaji na wala sio afanye nini yani mtu ikitokea hivyo?
Kwanza watu wa nyota ya Simba asili yao ni wasomi sana.
Ndio.
Ya watu ni wasomi. Wao watu wa nyota ya Simba kwanza wajua kabisa kwamba asili yao wao ni moto.
Ndio.
Au sio bwana? Asili yao wao ni nini bwana? Ni moto.
Moto.
Kwa hiyo ndio hapa pa kuangalia, na hii ndio watu wengi hawajui. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe asili yako ni moto, watakiwa usifanye vitu vinavyohusu maji.
Ndio.
Kwa sababu maji na moto vinazimana. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Maji na moto vinafanya bwana?
Ndio, ndio. Vinazimana.
Vinazimana. Kwa hiyo wewe kama mtu una nyota ya Simba, nimekwambia asili yako ni moto.
Ndio.
Ukifanya vitu vinavyohusu maji, basi hivyo vitu havitakuwa.
Havitakuwa.
Vivyo vitu havitakuwa kwa sababu moto na maji havikai. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Watu wa nyota ya Simba watakuwa wafanye vitu vinavyohusu moto moto. Na wengi utakuta labda ni mafundi umeme, au sio bwana, madereva, au sio bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo, yani ukifanya kazi hivyo zinazohusu moto moto au vitu vya moto moto ndio utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Lakini usifanye vitu vinavyohusu maji kwa sababu maji na moto havikai.
Ndio. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini watu wa nyota ya Simba ni watu wakubwa kabisa.
Ndio.
Utakuta wengi hata marubani, au sio bwana? Watu wanao operate vitu vya moto moto ndio watu wa nyota za Simba sana.
Ndio.
Na ndio hawa watu wanapata mafanikio makubwa, lakini pia wana bahati ya kuonekana.
Ndio. Wana bahati ya kuonekana.
Wana bahati ya kuonekana, bahati ya kujulikana. Kwa hiyo iko hivyo. Huyo ndio mtu mwenye asili ya nyota ya Simba.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Namtabiri kwamba mtu mwenye nyota ya Simba amuoe nani au aishi na nani? Kwamba amuoe mtu gani na aishi na nani?
Mtu mwenye nyota ya Simba anamoa mtu mwenye nyota ya Aquarius, yani ya nyota ya ndoo.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya Simba anaishi na mtu mwenye nyota ya ndoo.
Ya ndoo.
Sasa hapa naomba nieleweke.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya Simba, kama wewe mwanaume watakiwa uishi na mwanamke lakini wawe mdogo.
Ndio. Awe mdogo.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Yaani wewe mwanaume uwe mkubwa, alafu oa mwanamke mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yote mwenye nyota ya Simba aoe mwanamke mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na hawa watu wenye nyota ya Simba baadaye wenyewe hawa, au sio bana?
Ndio.
Wanaoa wanawake watoto zaidi kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Kwa sababu baadaye mtu mwenye nyota ya Simba akizeheka, majukumu yote anayashika mama mwenye nyumba.
Ndio. Mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo baadaye wanakuja kusaidiwa na wake zao wakati wa uzee wao.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ndio maana mtu mwenye nyota ya Simba, ili ufanikiwe katika maisha yako, lazima uishi na mwanamke mdogo kuliko wewe mwenyewe. Yaani wewe mwanamke mdogo kabisa ndio mambo yako yatafanikiwa.
Yatafanikiwa.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa sababu baadaye mtu mwenye nyota ya Simba baba anaishiwa nguvu baadaye, alafu mama anashika familia.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo mtu mwenye nyota ya Simba.
Anashika familia.
Kama unavyoona Simba jike ndio mtafutaji.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba jike ndio nini? Ndio mtafutaji na ndio mwindaji.
Mtafutaji.
Basi watu wa nyota ya Simba wanaishi hivyo hivyo. Wanawake wao wanakuwa wadogo kuliko wao ili baadaye waje wawasaidie majukumu.
Ndio.
Bwana.
Namtabiri kwamba kuna mwingine, kwa mfano labda mtu mwenye nyota ya Simba asiwe na sifa na tabia ambazo umezisema.
Ndio. Ndio bwana. Ndio.
Je, kuna uwezekano ambao yule mtu sasa akafanya nini kwako wewe, labda akaja akatumia elimu gani ili mradi apate sifa hizo? Kwa sababu kuna wengine huaga na nyota ya Simba lakini sifa hizo hana. Kuna la kufanya katika hilo?
Sifa akiwa na nyota ya Simba sifa atakuwa nazo tu.
Ndio.
Yeye mwenyewe atakuwa hajijui, lakini mimi ndo nampa elimu leo hapa.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Ukifuata hivyo ndio unafanikiwa. Kama ninavyokuambia kuna reli ya vitu uifuate.
Ndio.
Ukifuata ile reli yako unafanikiwa. Unaelewa vizuri bwana?
Unafanikiwa. Ndio.
Kwa mtu mwenye nyota ya Simba reli yake ndio hiyo.
Ndio.
Sasa kama wewe utakuwa unafanya vitu vingine, kwa sababu mtu wa nyota ya Simba anatakiwa afanye vitu vinavyohusu moto moto.
Ndio.
Sasa kama utakuwa unafanya kazi zinazohusu maji, ndio unatakiwa upate kile kitu chake mzee.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Unatakiwa upate kile kitu, maana kile kitu ndio kinakufanya ukifanya kitu chochote kinyoke.
Kinyoke.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kama huna ile kitu, basi itabidi ufuate masharti ya ile nyota inavyotaka.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Unaweza ukawa ukafanya kazi za maji. Au sio bwana?
Ndio.
Lakini unatakiwa uwe na ile kitu ya kukukinga sasa, ili hao maji yasije kukuletea nini madhara, kwa sababu kila mtu ana kitu chake cha kufanya mzee.
Ndio.
Duniani kuna moto, udongo, upepo na maji.
Ndio.
Kama wewe ni upepo, watakuwa ufanye vitu vinavyohusu upepo.
Ndio.
Kama wewe ni maji, utakuwa unafanya vitu vinavyohusu maji.
Ndio.
Kama ni moto, utakuwa ufanye vitu vinavyohusu moto. Kama ni udongo, utakuwa ufanye vitu vinavyohusu udongo.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Udongo. Ndio.
Kwa hiyo Simba ni moto, atakuwa ufanye vitu vya moto moto.
Ndio.
Kama wewe unafanya vitu vingine sasa sio vya moto, basi unatafuta ile kito, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Ukitafuta ile kito, ukivaa, basi kuna ile mambo yako unakuwa upate nini, unapata bahati tu.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hapo mimi mtabiri nimekuelewa, kwa sababu kila mtu ana swali lake kulingana na nyota yake.
Ndio bwana. Ndio.
Wanaokutazama yoyote atakuwa na swali basi atakupigia simu, kwa sababu maswali ni mengi, lakini siwezi nikakuuliza maswali mengi kutokana na muda, na kila mtu ana maswali yake kulingana na nyota yake.
Ndio. Ndio bwana. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unawaambia nini watu ambao wanajiuliza? Unajua maisha ni nyota, na sasa hivi watu elimu ya nyota wanaipuuza na kuidharau.
Ndio.
Wakati nyota ndio maisha yetu.
Ndio, ndio.
Kuna baadhi utasikia mimi wana nafasi fanikiwi, mimi sifanyaje, kumbe wale wanaishi hawafuati nyota zao. Unawaambia nini watu kama hao?
Nyota zetu ni muhimu mzee.
Ndio.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe unazaliwa au sio bana?
Ndio.
Ukizaliwa si una baba na mama yako, si ndio bana?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ukimkataa baba na mama yako utapata mafanikio duniani?
Huwezi kupata mafanikio.
Kwa ndo nyota ni kama baba na mama.
Ndio.
Yaani ile siku, na ndio maana unaona wenzetu watu weupe au sio, wanakariri kabisa ile siku yao ya kuzaliwa.
Ndio.
Na ndio maana kuna kitu kinaitwa birthday.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Sio birthday inafanya, unajua sisi tunafanya vitu bila kuelewa.
Ndio.
Birthday maana yake ni kumbukumbu ya ile siku ulipozaliwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wazungu wanaweka kumbukumbu, ndio maana wakajiwekea ile sherehe kwamba kila baada ya muda fulani afanye ile sherehe ili kujikumbusha.
Ndio. Ndio. Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa sisi tunaishi tu au tunafanya birthday lakini hatuelewi maana yake. Kwa hiyo mzungu kaeka ile birthday kwa sababu ile birthday ndio siku yake ya kuzaliwa.
Ni nini?
Kwa hiyo aikumbuke. Na ndio maana mzungu hasahau siku aliyozaliwa.
Aikumbuke. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hawezi kusahau kwa sababu ana kumbukumbu nayo ya kuikumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashangilia tu birthday, lakini hatuelewi maana yake. Kwa maana ya birthday, tunaona kama ni shughuli tu, kama ni sherehe, lakini si kweli.
Tunaona kama ni shughuli fulani ya
Birthday watu wameweka kumbukumbu yao kwamba
Huku sisi tunachukulia birthday kula keki tu.
tunachukulia tu ni kula keki ni kufanyaje, lakini birthday ni kumbukumbu kabisa. Mtu amejiwekea kichwani kwake kwamba ili niikumbuke hii siku.
Ndio.
Yaani mzungu aliona hivi, hii ni siku muhimu kwangu na ndio siku ya ufunguo wangu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ili niikumbuke nifanyaje? Ndio maana wazungu wakaweka birthday.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo sisi huku tunasherehekea tu birthday lakini hatuelewi maana, lakini maana ya birthday maana yake ni kumbukumbu yako wewe ya kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo uwe na muda, yaani uwe na nyakati ya kuikumbuka ile siku yako, ndio utakaa nayo.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hata vyeti vya kuzaliwa sio vimetolewa tu mzee.
Mm.
Vimetolewa kwa sababu hiyo watu watunze kumbukumbu zao, au sio bana?
Mm.
Kwa hiyo iko.
Vina maana.
Vina maana, sio vipo tu. Sawa, umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Hapo mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio bana.
Kwa yeyote mwenye swali basi anaweza kupiga simu au kwa yeyote ambaye anataka kuuliza anaweza komenti hapo akajibiwa.
Ndio. Ndio.
Ndio, ndio.
Basi asanteni sana. Mimi nasema karibuni tena siku nyingine tuzungumze nyota nyingine, au sio bana?
Ndio.
Na leo tulizungumza nyota ya Simba, au sio bana?
Ndio.
Lakini kama ndivyo hivi vitu kae navyo vishikeni.
Ndio.
Huu ndio ufunguo wa maisha yetu. Yaani ukijua hivi huwezi kupata tabu tena duniani.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri? Kwa sababu ndio Mungu kama alishamaliza. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hivi vitu ni kama unavyoona wazungu wanaita automatic.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho kilishawekwa moja kwa moja, yani kipo. Hii sio manyu bana, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Basi nasema asanteni sana, karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Asante sana.